Yo, naam, hujambo na karibu katika Artboy TV. Ni wako mchambuzi bwana Jose Boy, na wakaribishe kama ni mara yako ya kwanza, karibu tena zaidi. Kumbuka kusubscribe na kushare Artboy TV. Naam, kunayo harusi ambayo saa hii muda huu imekuwa trend of the time, si ingine mbali ni yake Juma Jux mkabala pale hivi ambapo alikuwa anafanyia harusi yake nchini Nigeria. Mbali si harusi ya kwanza cha ajabu, mbali ni harusi ya pili. Ya kwanza walifanyia nchini Tanzania, Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ya Kiislamu. Tukumbuke hapo, ila binti yetu Priscilla ni Mkristo, so ikabidi wafanye harusi mara ngapi? Mara mbili, ambapo walifanyia nchini Nigeria harusi ya kufana zaidi, imekuwa talk of the town. Manake pia mashabiki wote na wasanii wote, macelebrity wote walionekana mahali pale, ila kuna baadhi pia walikosekana. Wengi walikuwa wanauliza mbona msanii kama Davido pale hivi Burna Boy hakuonwa, but tunaona wengi walikuwa actors, manake bibi ama ukipenda mamaye yule binti Priscilla ni actress kama wengi tunajua hivi. Babake pale ni tajiri kupindukia, alionekana mahali pale, manake budake naona pale akona fedha kupindukia. But kuna part ambayo inazungumziwa sana ni yake pale Juma Jux, ambapo aliget so emotional mpaka ikafikia muda Diamond Platnumz akamfuta machozi na akaulizwa swali, mbona umefanya ukalia? Akasema pale kuna moment fulani ilimwingia pale ikazidi, hakuficha hisia zake kabisa. But tunaona pia Diamond Platnumz alijipata katikati, akaulizwa kwamba ameoa na akasema bado, ila huo ndio ukweli, manake kumbuke Zuchu na Diamond hivi sasa wanadate, ila akakabidhiwa binti fulani hapo hivi, sijui kama alikubali ama ni shingo upande. Wengi wanamuita Diana pale, wengi wamemsifia kwamba ni mzuri, anavutia, ana muonekano pia, ila wengi pia wanasema kwamba Fantana kutoka nchini Ghana ndiye anamfaa. Yako sijui ni yapi? Hey, comment there below. Diamond aende na Diana ama Fantana? Leave your comment there below.